Tunamkumbuka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa mambo mengi, ikiwemo suala la umoja na mshikamano, uhuru, upendo, maendeleo ya watu, lakini pia tunamkumbuka baba wa taifa kama mtu ambaye alisimama kupigania na kuondoa masuala ya ukabila, udini, rushwa na kujilimbikizia mali ya umma. Naomba nimnukuu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akizungumza na ITV tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka 1994. Mwalimu alisema, siwezi kusema nimeacha taifa lililopiga hatua kubwa kiuchumi, lakini misingi niliyowaachia kama ikilindwa na viongozi itasaidia kuleta maendeleo ya watu kwa miaka mingi ijayo. Hivyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyatumia maisha yake yote ya uongozi akiwa kijana katika kujenga misingi ya kiuongozi katika kuwatumikia watu. Na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alieleza fika kwamba dhana ya kuwatumikia watu ndiyo tafsiri sahihi ya uongozi. Hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakati wa uhai wake alipata kuandika vitabu mbalimbali kama walivyosema watoa mada. Kitabu kinachoelezea uongozi na hatima ya Tanzania ni kitabu ambacho kinatupa mafunzo makubwa sisi kama vijana, lakini kama viongozi wa leo na kesho wa taifa letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo nchi yetu inaenda vizuri chini ya uongozi wa awamu ya sita unaongozwa na Mheshimiwa Rais mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kuhakikishie kupitia jukwaa hili kwamba tutaendelea kuwa wazalendo wa taifa letu, tutaendelea kuyaenzi mazuri aliyotuachia baba wa taifa. Lakini kipekee, Mheshimiwa mgeni rasmi, tupende tumshukuru sana kiongozi wetu, mwenyekiti wa taasisi hii ya kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mzee wetu Kimiti, kwa kuisimamia vizuri taasisi hii.